Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia siku hiyo ya hukumu, mfalme atabagua au tutabaguliwa kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Kondoo ataweka mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Na atawaambia wale ambao wametenda mema, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkanipa maji, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Na hawa wenye haki watasema, Bwana, ni lini ambapo sisi tulikukuta katika hali hizo na tukakusaidia? Na yeye atawaambia, amin, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Ndugu zangu wapendwa, haya tuliyoyasikia Bwana wetu akiyasema au vigezo ambavyo tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo akivisema ni vigezo vya kibinadamu, ni vigezo vya utu. Sisi tutahukumiwa kwa jinsi ambavyo tumewatendea binadamu wenzetu. Haijalishi kwamba tunasali kiasi gani, haijalishi tunatoa sadaka kiwango gani, hatuwezi tukamuonga Mungu hata siku moja. Kama wale binadamu tunaoishi nao hatutawatendea kiutu, basi sisi mbele ya Mwenyezi Mungu hatutapata mastahili yoyote. Kama tulisababisha watu wengine wakafa kwa njaa au tuliwanyima chakula makusudi ili wateseke, basi sisi mbele ya Mwenyezi Mungu hatutakuwa na mastahili. Kama mtu tulimnyima maji au tulisababisha mtu akafa kwa sababu ya kiu, basi mbele ya Mwenyezi Mungu hatutakuwa na mastahili. Kama mtu tulimsababisha awe mgeni pengine kwa sababu au tumemkimbiza katika nchi yake mwenyewe, au tumeshindwa kumpokea yule aliyekimbia kwa sababu ya masaibu yaliyokuwa akimpata katika nchi yake, hatukumpa huduma stahiki, hatutakuwa na mastahili mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo unapotazama kwa undani, ni vigezo zaidi vya kiutu, vya kibinadamu, ni namna gani tumewatendea binadamu wenzetu.